Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ameongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, na moja ya mambo aliyosema ni kwamba ipo haja mjadala mkubwa wa kitaifa kuhusu mkataba wa bandari kuendelea kujadiliwa ili wakati wa kuhitimisha bunge la bajeti serikali itoe majibu yanayowaridhisha wananchi kuhusu swala hilo. Bajeti ya mwaka 2023-2024 imezungumzia miradi ya bandari, na waziri wa fedha amesema bajeti inaendeleza miradi ya kimikakati ikiwemo eneo la bandari ya Bagamoyo, bandari ya jijini Dar es Salaam na uendelezaji wa bandari ya Tanga. Kwa Bagamoyo amesema hatua za ujenzi wa bandari ya kina kirefu Bagamoyo bado unaendelea. Kwa hiyo serikali katika bajeti hii imepeleka mapendekezo ya matumizi ya fedha kwa umma na washirika wa maendeleo katika uendelezaji wa bandari. Wakati serikali inapeleka mapendekezo haya, tayari kuna utata mkubwa kuhusu mkataba wa bandari kati ya Tanzania na Dubai. Ni vema jambo hili tuendelee kulijadili. Najua jana umejitokeza mjadala bungeni na baadhi ya vyombo vyenu vya habari vimenukuu michango ya bunge jana wakijadili kuhusu bandari. Kabla hatujaendelea mbele, ni waombe wanahabari kwamba jambo hili la bandari, nafahamu kwamba baadhi yenu mna maelezo kutoliandika au kutolizishwa, kutofanya mazungumzo. Sasa kama inazungumzwa bungeni na wabunge ni haki kulizungumza, je, nje ya bunge itakuwaje? Pengine baadhi yenu mnaweza kuona baada ya majibu ya waziri mkuu ili swala alihitaji mjadala. Mimi nina mtazamo kwamba hotuba ya waziri mkuu na mjadala wa bunge viwe sababu ya kuendeleza mjadala mkubwa wa kitaifa kuhusu jambo hili, ili wakati wa kuhitimisha bunge la bajeti serikali itoe majibu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ameongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, na moja ya mambo aliyosema ni kwamba ipo haja ya mjadala mkubwa wa kitaifa kuhusu mkataba wa bandari ya jijini Dar es Salaam kuendelea kujadiliwa ili wakati wa kuhitimisha bunge la bajeti serikali itoe majibu yanayowaridhisha wananchi kuhusu suala hili. Uganda imesema inapanga kuongeza umri wa unywaji pombe kutoka miaka 18 hadi 21 ili kukabiliana na unywaji pombe unaopita kiasi. Akiongea katika kongamano la pili la wakuu wa kitaifa mwaka 2023, tukio lililolenga kuandaa mikakati kupinga vita matumizi ya dawa za kulevya kwa wanafunzi nchini Uganda. Kamishna wa Wizara ya Afya, Afya ya Akili, Pombe na Dawa za Kulevya, Daktari Afsa Lukwata amesema dhamira ya sheria hiyo mpya ni kupunguza idadi ya watu wanaonunua pombe. Kwa mujibu wa afisa huyo, ikiwa mtu atumii kilevi chochote kabla ya kufikia umri wa miaka 21, uwezekano wa kunywa pombe kwenye maisha yake hupungua mpaka asilimia 48. Kulingana na ripoti ya mwaka 2023 iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, kwa wastani raia wa Uganda hutumia kila lita 12.21 za pombe kila mwaka, na mwanaume hunywa pombe nyingi zaidi kupita wanawake, ambapo mwanaume hutumia wastani wa lita 19.93 za pombe safi kila mwaka ikilinganishwa na lita 4.88 kwa wanawake. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa vifo milioni 3, asilimia 5.3 ya vifo vyote ulimwenguni pia hutokea kila mwaka kutokana na unywaji wa pombe. Shirika la Afya Duniani WHO limesema unywaji pombe kupita kiasi ndio sababu kubwa ya magonjwa zaidi ya 200 ulimwenguni. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye serikali ya Uganda imesema inapanga kuongeza umri wa unywaji pombe kutoka miaka 18 hadi 21 ili kukabiliana na unywaji pombe unaopita kiasi.